Mambo zenu?
Poa, vipi?
Freshi? Ehe. Samiri, deni la watu umelipa?
Hivi wewe? Wewe ni mke wa baba mwenye nyumba au vipi? Mbona sikuelewi ya? Masuala yangu ya kodi yanakuhusu nini?
Mimi leo nimekutana naye tena hapo juu. Kaniuliza umemwambia, ndio nakuja kukuambia tena lipa kodi ya watu.
Sasa unajua nikwambie kitu. Masuala yangu mimi na baba mwenye nyumba yangu ni ya kwangu mimi, si ndio? Wewe hayakuhusu. Kodi zote za nyuma nilizokuwa nalipa wewe kwa unamkumbusha wewe hapo. Wewe vipi bwana? Nenda safari zako bwana. Kwa hiyo lengo lako unataka unizalilisha yani, mtaa mzima ajue kama mimi nadaiwa. Si ndio hivyo?
Sasa hapa tupo wangapi? Kila mtu ajue jamani. Tupo watatu.
Sasa wewe inakuhusu nini? Wewe vipi?
Dada mambo.
Poa mzima.
Mzima eh? Wifi kweli bwana. Haya.
Unajua nikwambie kitu? Yaani huku sisi tunaishi tu kwa sababu hatuna hela. Yaani mimi nikipata hela kuna hama kabisa yani. Huku Uswahilini watu wanafuatiliana vibaya. Yaani mtu anafuatilia maisha ya mtu kuliko afya yake. Vipi mbona asubuhi asubuhi?
Amna, nimekuja kukusalimia, nimeona niko bored peke yangu nyumbani. Nikasema ngoja nije nikutembelee.
Ah, sio vizuri bwana. Usio unatoka asubuhi, wasije wazazi wakakumind bure. Sawa?
Usijali bwana, kawaida.
Ah, sawa. Na mimi nilikuwa naamka hapa. Kuna mavyombo yangu hapa nataka niosheoshe hapo. So umekuja wakati wa usafi.
Sawa, ningependa nikusaidie lakini.
Utaweza?
Nitaweza bwana.
Ah, sawa.
Hali yangu hali tete, sina kibanda, kazi yoyote. Hivi nawaza umenipendea nini mimi? Nitakufubaza kipato changu cha chini mimi. Hivi nawaza umenipendea nini? Nitakufubaza mie hali yangu duni. Hivi taweza kukulisha mabaga na mapesa wakati hali yangu mie ngumu, kauka nikuvae. Bado nawaza kwa uzuri ulionao mama, nitazaje kukutunza akauka nikuvae. Naunga unga, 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 naunga unga. Lefu langu kapuku, naunga unga, ili nipate buku. Ayaya, dele machukuchuku.
Unaondoka saa ngapi?
Bwana, mimi nipo nyumbani kwenyewe hamna mtu.
Ah, wewe usilete kesi wewe.
Hamna.
Wewe.
Baba yangu na mamangu wote wamesafiri, so nimebaki mimi na wadogo zangu.
Siku ya pili leo ujue upo.
Usijali bwana.
Na kama nisingekwambia kwa dalili ya kuondoka kule.
Ningeondoka ila ningekaa kidogo naondoka.
Afu baby nishakumbuka. Hebu niambie kitu ambacho kitanifanya hata kama haupo mimi nitakuwa nakukumbuka tu.
Okay, sawa. Nikikaa na wewe hivi, yaani nafarijika sana, najikuta ni kama dunia nzima niko peke yangu.
Ya dunia nzima peke yako. Ya dunia nzima peke yako. Ah, I see. Unajua kumdanganya. Ina maana Marekani hawapo, si Afrika wote hawapo, kwa peke yako.
Hamna bwana. Hamna, Marekani ni Marekani na Tanzania ni Tanzania.
Ehe.
Na kila mtu anaashumu hivi kutokana ana feel vipi akiwa na mpenzi wake.
Ah, okay. Ya, ni kweli. Unajua hata mimi kitu ambacho kwangu nakiona kipo special sana. Sikuwa kufikiria kama nitapata mwanamke design yako. Nilikuwa najua nitapata hawa watu wakina Mwajuma Mchuchumio hapa mtaani. Ah, sikuwa kufikiria kabisa yani. Uko vizuri sana.
Asante.
Sawa. Na vipi kuhusu kwenu?
Nyumbani hamna shida ila nikuulize kitu.
Niulize.
Sasa unanipenda kweli?
Napenda sana, sio kidogo. Sana.
Na Una malengo gani?
Malengo yetu ni makubwa na nitafurahi siku kama tukiitwa bibi na babu. Yaani maanisha tuje kuzaa watoto wengi, watoto nao wazaa, tupate wajukuu wengi. Yaani at least tupate fuso.
Unasema unanipenda, unanipenda mie, unataka tuwe wote na unizalie, sina hata mkoko
Baby. Mimi sifiki mbali. Nafikiri hapa panatosha. Kwa hiyo baadaye au kesho? Kesho. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kesho. Vipi?
Lakini baby, tungeenda mpaka nyumbani.
Mpenzi wangu. Mimi nende mpaka kwenu, naenda kama nani? Naenda kama nani? Utanitambulisha kama nani mimi? Mbeba taka au?
Hamna, lakini si nilikwambia wazazi wangu hawapo, so hamna mtu nyumbani.
Lakini hata kama wazazi wako hawapo, kumbuka binadamu hawaishi la kusema. Watu wanaweza katuona na wakampigia simu mamako babako. Usijali, siku nyingine mimi nitakuja. Unaelewa? Sawa.
sana. Itakuwaje mi pesa sina, kufumbua mafumbo sina, kiki wala jina, tangu nemba sina tunzo, kilembo umeumbika, unahitaji matunzo. Ayaya, unahitaji matunzo. Naunga unga, naunga unga, naunga unga.
Oh my God. Nashukuru sana kwa zawadi yako Irene. Na sijui hata nifanye nini ili mradi iweze kukidhi shukrani yangu.
Nafanya kwa sababu sina mwanaume wa kumfanyia hivyo vitu zaidi yako.
Yaani kiukweli mpaka naishiwa nguvu kabisa. Maana sije kuona mtu mwenye moyo safi kama wewe. Unanijali mpaka naogopa. Sijui hata nini nikulipe, sijui Irene. Na wewe ni mwanamke ambaye umeonyesha tofauti mkubwa sana. Maana wanawake wengi niliwahi kukutana nao ni wanawake ambao wamezoea kupewa, sio wao kunipa mimi. Na ndivyo ilivyo kwa wanawake wengi. Wana hiyo scenario kwamba wamezoea sana kupewa kuliko kutoa. Lakini wewe nakuona wa ajabu mno. Kwa nini unatoa unanipa mimi? Irene, nashukuru sana.
Nafanya hayo yote kwa sababu nakupenda Samir.
Nashukuru sana. Naomba nikupe shukrani, subiri. Asante sana. Mungu akubariki.
Amina.
Hivi nawaza umenipendea nini